Katika dimba la Allianz Arena Munich nchini Ujerumani, baada ya muda mrefu kusubiri kutoka kwenye group phase knockout stage mpaka hatua ya mwisho kabisa ya UEFA Champions League inawakutanisha PSG dhidi ya Inter Milan. Mimi tutakwenda kuzungumza kimbinu, historia ya vilabu, lakini pia tutazungumza mengi kuhusiana na mchezo kuanzia sasa mpaka pale utakapotamatika. Baki na sisi kwenye Jembe FM katika mitandao yetu ya kijamii kuanzia Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Na hapa niko na Mr. Champion Oscar Evodius. E bwana, vipi ndugu yangu?
Shwari kabisa, ni aje?
Uko vizuri?
Kama kawa.
E bwana, leo fainali ya UEFA Champions League tarehe mwezi Mei 2025. Imepita miaka mingi sana timu hizi kucheza UEFA Champions League. Miaka mitatu hapa nyuma Inter Milan walicheza na Man City, lakini bahati mbaya hawakufanikiwa. PSG kabisa wao project yao wamefanya kwa muda mrefu, lakini hawajawahi kubeba ndoo. Kwa upande wako fainali itakuwa ni ya namna gani?
Well deserved. Ni timu ambazo zinastahili vizuri kabisa kuingia kwenye hatua hii ya fainali na mpaka tunashuhudia leo hii PSG wanacheza na Inter Milan. Mara ya mwisho PSG wanacheza fainali ilikuwa 2020 na walipoteza mbele ya Bayern Munich, na ni project ambayo walikuwa na imani inaenda kuwalipa.
Ndio.
Inter Milan mara ya mwisho wamepoteza ilikuwa 2023.
Dhidi ya Man City.
Simone Inzaghi ya dhidi ya Manchester City ya Pep Guardiola bao 1-0, si ndio?
Ndio. Ndio.
Moja kati ya game ambayo watu wengi walikuwa wana imani Inter Milan wanaenda kufanya kitu cha tofauti zaidi, lakini chini ya Simone Inzaghi haikuwezekana. Sasa hivi kwa mara nyingine tena Simone Inzaghi fainali ya pili ndani ya misimu mitatu anaenda kucheza UEFA Champions League kwa mara nyingine tena, wakati ambao Luis Enrique yeye wakati ule hakuwepo PSG. Mara ya mwisho alikuwa na kikosi cha FC Barcelona 2015 na wakachukua mbele ya Juventus kwa mabao 3-1.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni mchezo ambao nautazama kwanza kwenye ugumu wa makocha wenyewe na uhitaji wao kwenye mchezo husika na mashindano husika, lakini pia ni mchezo ambao tunautazama kwenye eneo la wachezaji.
Ndio.
Kuna wachezaji wengi ambao wamekuwa na ubora, kuna wachezaji wengi ambao wanahitaji kuandika rekodi ya michuano hii.
Ndio.
PSG wana imani, wana timu nzuri, ni mabingwa kabla ya kuanza kupoteza mechi za French Ligue 1. Walichukua ubingwa pasipo kupoteza mchezo wowote, wakiwa wameshinda na kutoa sare pekee.
Ndio.
Kwa Inter Milan wamepoteza ubingwa wa Serie A mbele ya Napoli kwa tofauti ya alama moja. Kwa hiyo ni timu ambazo kuanzia kwenye ligi zao, kwenye mataifa ambayo wanatoka mpaka kuja kwenye UEFA Champions League kuna utofauti ambao unaonekana na ushindani ambao upo kwa pande zote mbili. Kwa wachezaji ni watu ambao wamekuwa na consistency ya viwango vyao, timu zenyewe zimekuwa bora zaidi. Unaweza kusema huu ni msimu wa pili ambao wanatafuta ubingwa huu. Kwa hiyo inawezekana ikawa moja kati ya fainali bora kabisa ambazo tumeshuhudia kwa miaka hivi karibuni.
Ndio. Inter Milan nusu finali wamecheza na Barcelona. Wanaenda kukutana na PSG. Aina ya uchezaji wa Barcelona na PSG ni kama unaendana, kwa maana kumiliki mpira muda mwingi, kukana mpira hasa eneo la kiungo, lakini Inter Milan wanatumia wingbacks kwa maana ya Dimarco pamoja na Dumfries. Huoni kama Inter Milan watakutana na changamoto nyingine ambayo waliruka kigingi kikubwa dhidi ya Barcelona na sasa wanakutana nao tena dhidi ya PSG?
Yeah, true. Na moja kati ya game ambazo inawezekana mimi natamani kumuona Simone Inzaghi ni kitu gani cha tofauti ambacho anaweza akajibu mbele ya PSG. Kwa sababu ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuzuia nyuma.
Ndio.
Timu ikitaka kuondoka wanaondoka kweli na kwenda kufungua, kukuweka kwenye wakati mgumu zaidi, hasa kwenye transition. Wako very quick kutokana pia na aina ya wachezaji walionao, kina Henrikh Mkhitaryan, Nicolo Barella, Hakan Çalhanoğlu ni watu ambao wana ufanisi mkubwa, watu ambao wana uwezo wa kutumia miguu yote pia kwa ufanisi. Hiyo ni faida kubwa ambayo iko kwa upande wake. Ni viungo ambao wana uwezo wa kukupa energy dakika ya kwanza mpaka ya mwisho kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo inawezekana wakatoa mechi ngumu mbele ya PSG ambao inawezekana wakati Barcelona wanachukua ubingwa 2015 Luis Enrique alikuwa kocha mkuu.
Ndio.
Walikuwa na Andres Iniesta, Xavi Hernandez, Sergio Busquets.
Ndio.
Sasa hivi kwa upande wa Luis Enrique ana Vitinha, ana Neves, lakini pia ana Fabian Ruiz.
Ndio.
Moja kati ya viungo ambao wamekuwa bora zaidi na wanafanya kitu bora. Timu imekuwa inapita kwenye muhimili wao. Kwa hiyo ni mchezo ambao naona kwa kiasi kikubwa sana utakuwa na competition hasa kwenye eneo la kiungo. Ukiachana faida alionao Inter Milan Ya wings back Denzel Dumfries alihusika kwenye mabao matano mchezo wa nusu finali uliopita dhidi ya FC Barcelona, mechi zote mbili nyumbani na ugenini, kwa maana kufunga na kutoa pasi za mabao.
Ndio.
Wana Federico Di Marco ambaye alifanyiwa mabadiliko kwa muda fulani na akaingia Carlos Augusto. Kwa na timu nzuri ambayo na imani inaweza ikaenda ikajibu maswali mengi ambayo watu wanajiuliza kwamba kutoka kwenye mchezo wa FC Barcelona unakutana na aina ya timu ambayo inacheza haipishani sana dhidi ya PSG. PSG ni timu ambayo inamiliki sana mpira, wanakimbia kwenye njia, kwenye open play wako vizuri na wamekuwa na magoli mengi ya aina hiyo.
Ndio.
Inter Milan wao kwenye counter attack wako very quick na ni silaha kubwa ambayo wamekuwa wakiitumia kuanzia kwenye ligi ya ndani mpaka michuano hii. Tazama mechi yao dhidi ya Barcelona, tazama mechi zao nyingine robo finali na 16 bora, walikuwa kwenye quality hiyo hiyo.
Ndio. Msimu huu ni kama ni msimu wa historia. Tumeweza kushuhudia Carabao Cup nchini England, Newcastle walimpiga Liverpool. Lakini pia kwenye Europa Tottenham walikuwa wamechukua muda mrefu sana kubeba taji, lakini wamebeba. Huenda kwenye historia ambayo ipo kwa PSG hawajabeba kombe lolote la UEFA Champions League, tukashuhudia historia mpya kwa upande wa UEFA kwa sasa, kwa maana ya PSG kuchukua ndoo mbele ya Inter Milan.
Yeah. Mimi na imani inawezekana ikawa sehemu ya historia. Lakini pia Inter Milan kuna sehemu ya kuandika historia.
Ndio.
Unajua michuano mikubwa kama hii mara nyingi huwa kuna historia kubwa. Naweza nikakupitisha nyuma zaidi. Mara ya mwisho kombe la UEFA Champions League kwenda nchini Ufaransa ilikuwa 1993, Olympique Marseille wakipata ushindi mbele ya AC Milan. Mara ya mwisho ubingwa wa UEFA Champions League kwenda nchini Italia ilikuwa 2010 na Inter Milan ndio alipeleka ubingwa huo baada ya kupata ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Bayern Munich. Kwa unaangalia kwa upande wa Italia ni miaka 14 mpaka 15, umri wa 15. Kwa upande wa Ufaransa ni miaka 31 mpaka 32. Kwa ni muda mrefu umepita. Inawezekana PSG wakaenda kuchukua UEFA Champions League kwa mara ya kwanza, mara ya mwisho 2020 walipoteza. Inawezekana hii ikiwa ni fainali ya saba kwa Inter Milan, wamechukua ubingwa mara tatu huko nyuma na kupoteza mara tatu, ikawa sehemu ya kuchukua ndoo yao ya nne.
Swali la kumalizia sasa Oscar. Ni wachezaji gani ambao watakuwa na impact kubwa kwa PSG lakini pia Inter Milan wa kuchungwa zaidi? Kwa maana ya hapa tunazungumzia safu ya ushambuliaji. Swali la mwisho kwa ufupi.
Naona kwa PSG wana wachezaji wengi, lakini Ousmane Dembele amekuwa kwenye performance nzuri mpaka sasa kwenye UEFA Champions League ana mabao 8 na assist 4. Unamtazama Lautaro Martinez kwa upande wa Inter Milan ana mabao 9 kwenye mechi ambazo amecheza mpaka sasa. Kila mmoja ana tuzo tatu za mchezaji bora wa mechi kwenye michuano hii ya UEFA Champions League kwa msimu huu 2024 2025. Kwa ni game ngumu ambayo mimi na imani kwa upande wa hawa wachezaji wawili kama wakiwa kwenye kiwango bora zaidi, inaweza ikawa mechi ambayo itaamuliwa kwenye miguu yao zaidi, kwa kutazama pia mechi nyingi ambazo wameamua huko nyuma.
Ndio. Kwa jinsi unavyotazama huenda naye akabeba ndo.
Anabeba yoyote.
Sawa, bwana, sisi ndivyo tunavyomaliza hapa kabla ya mchezo. Mchezo unaanza saa 4 kamili za usiku. Baki nasi Jembe FM kupitia mitandao yote, Facebook, Twitter ama X, mtandao wa X, lakini pia Instagram, kupata updates zote kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo mpaka dakika ya 90 ya mchezo. Mimi ni Seth Jefta, Central Defensive Midfielder, lakini nilikuwa na Mr Champion Oscar Evodius. Nyuma ya kamera ni John Geoffrey Suzuki. Usiende popote, baki nasi Jembe FM TZ.
That in the defense,